Msuya ili kuhakikisha wanamuziki wanapata mrahaba stahiki kutokana na kazi zao kupigwa katika vyombo vya habari. Chama cha Hakimiliki Tanzania COSOTA kimesema ni vyema wasanii hao wakasajili kazi zao, jambo litakalowasaidia kuepukana na migogoro ya kuibiwa kazi.
Akizungumza katika semina iliyokutanisha wasanii na wadau wa sanaa jijini Dar es Salaam, mtendaji mkuu wa COSOTA Bi Doreen Anthony amesema kuwa wasanii wengi hawasajili kazi zao licha ya kuwa na kazi nzuri, hali inayofanya kupoteza haki zao nyingi.
Mataifa David Rabani.
Hivyo amewataka kuanza mara moja zoezi la kusajili kazi zao ili haki ibaki mikononi mwao. Sambamba na hilo, pia bosi huyo wa COSOTA amewataka wasanii hao kuzingatia taarifa za kimaendeleo zinazotolewa dhidi yao, akiwasisitiza pia kutokatishwa tamaa na taarifa potofu zinazopinga hatua za kuwainua zinazotolewa na COSOTA pamoja na wadau wengine kama CMEA. Katika semina hiyo pia Bi Doreen pamoja na mkuu wa uendeshaji wa kampuni ya teknolojia ya CMEA Bwana Abdi Zagal amewaomba wasanii kutambua mfumo mpya utakaotumika kutambua na kutoa utambulisho wa haki za wasanii.
Kwa hiyo kwa mfumo huu ambao tumeuanza kwa kuhakikisha kwamba TV na radio zinalipia mirabaha kutokana na matumizi ya kazi. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kama kutoa elimu.
Na kitu cha tatu ambacho ndio muhimu kuliko vyote ni kutoa accurate data. Kitu cha muhimu ni kutoa data muhimu, yani accurate, na ndio maana tumechukua muda, tumeanza 2011 na officially tumeanza kutoa reports za kwenda kwa COSOTA kwa mwaka huu.
Za kuweza kusaidia kuweza kukusanya mirabaha. Kwa zamani hii teknolojia ilikuwa haipo hapa nchini, so ingekuwa kitu ambacho kisingewezekana, ingebidi watu wafanye kwa mkono, wakipiga nyimbo au kipindi kuna TV wamepiga wimbo inabidi waandike kwa mkono. Sisi tumeleta ile kidijitali, tumeinvest.
Tazame.